Na lakini tunaweza kulipunguza kiasi kikubwa.
Na mtazamaji, ripoti ya ukaguzi wa shule ya Wizara ya Elimu imeanika maelfu ya shule zinazoendesha shughuli za elimu bila wanafunzi na zingine zikiwa na wanafunzi wachache mno. Hali hiyo ilibainika kwenye ripoti iliyowasilishwa na Waziri wa Elimu Julius Ogamba bungeni siku ya Jumatano. Kwenye ripoti hiyo, takriban shule 6,134 za msingi na sekondari msingi zinaendesha shughuli za masomo zikiwa na chini ya wanafunzi 100.
Secondary schools, the ministry received the sum of 10.3 billion Kenya shillings for capitation for third term. This was based on 3.3 million learners in 9,550 schools. The verification exercise for secondary schools is complete. Following the verification exercise, an enrollment of 3.2 million learners has been cleared, resulting in the disbursement of 10 billion Kenya shillings. Out of the total of 9,550 schools that were processed, 9,540 schools have been funded, while 10 schools have been closed down for having no learners. The following schools have closed down, and I've done a list there: Kiria Secondary School in Nyandarua, Dr. Machage Maheto in Migori, Ragia Forest High School in Kiambu, Muwandi Mixed School in Kirinyaga, Friends Bulovi in Kakamega, Luiwat High School in Baringo, Ngamba School in Murang'a, Sintankara Secondary School in Narok, Maji Mazuri Mixed Secondary School in Baringo, and Father Leo Staples Girls in West Pokot.